So maybe umekuwa ukijifikiria kuanza freelancing lakini haujui skill gani uanze ama project gani ambazo zitakuwa rahisi kwako zaidi. So katika hii video ningependa kuonyesha skills 10 ambazo zina uhitaji mkubwa sana au skills ambazo ziko on demand katika platform ya Upwork na platform nyingine za freelancing. So skill hizi nitazielezea kwa undani na namna gani unaweza kujifunza, na zitakuwa 10 tu kwa leo ambazo utachagua moja ama mbili ambazo utaanza kuanza nazo. So without any further ado, karibuni katika channel yetu. Naitwa Julius na hii ni Tanzanite Digital Agency. Kama bado hujasubscribe, please consider kusubscribe, like, share na see you on the video.
Kumekucha, kumekucha.
Skill ya kwanza ni web development ama kutengeneza website. Kadri biashara nyingi zinavyoingia online, mahitaji ya watengeneza website ama website developers yamekuwa juu zaidi kuliko huko nyuma. Ikiwa una uzoefu na HTML, CSS, JavaScript na tools au programming language za kutengeneza website, basi utapata fursa nyingi sana katika platform kama Upwork. Kama unatamani kujifunza skill hii, basi site kuu tano ambazo na recommend ni bure kabisa kujifunza ni Free Code Camp, W School, Codecademy, Khan Academy na Mozilla Developers Web. Unaweza kusign up katika hizi site na ukaanza kujifunza moja kwa moja, ukajiwekea discipline ya kuanza kujifunza. Hauhitaji college degree or whatsoever. Utajifunza katika site hizi na utapata certificate yako mwenyewe na utaanza kufanya kazi. Skill ya pili ni mobile app development ama kutengeneza application za simu. Kila smartphone ina zaidi ya apps 10. Ukicheki smartphone yako mostly na zaidi hata apps 20, na asilimia kubwa ya hizo apps kwa namna moja au nyingine zinawalipa wamiliki wake kwa Google AdSense ama in-app purchase. Pia kutokana na kuongezeka kwa watumiaji wa smartphones, bado kuna mahitaji makubwa sana ya app developers au kutengeneza app wenye ujuzi huu. Ikiwa una ujuzi na iOS au Android app development, basi changamkia hii fursa, maana fursa hii iko juu sana na hakuna competition kubwa, maana app developers ni wachache. Na kama unatamani kujifunza skill hii, basi site kuu tano ninazoweza kurecommend ni Udacity, edX, Codecademy, Khan Academy, MIT OpenCourseWare na lastly Google na Apple Developers Academies. Skill ya tatu ni graphic designing. Graphic designers kama unavyoelewa ni wengi sana hapo, lakini hii skill iko on demand na kila siku watu wanatengeneza logos, watu wanataka picha za Instagram yao zionekane vizuri, layout za website zionekane vizuri, na biashara nyingi sana zimekuwa zikihitaji design nzuri ku stand out. So iwapo una uzoefu wa Adobe Creative Suite, yani kimaanisha Adobe Suite zote zile za creative, kama umebase katika Adobe moja ambayo unajua unaweza kutengeneza design nzuri, ama ukihitaji kujifunza zaidi unaweza kujifunza kupitia YouTube na ukaanza kurend kazi zako kabisa za graphic designing. Usiwaze kuhusiana na una skill na namna gani utapata skill. Channel yetu itakufundisha namna mbalimbali za kupata wateja wako kutokana na hii graphic designing, na huko mbele tutakuwa na tutorial za kuonyesha jinsi ya kutumia graphic designing tools kama Adobe Photoshop. Skill ya nne ni content writing ama uandishi. Kadri biashara zinavyoposti content huko mitandaoni au kwenye blogs, demand ya uandishi wenye ujuzi ili kuandika blog post na social media post kama Instagram na Facebook imekuwa kubwa sana. Ikiwa na uzoefu wa kuandika vizuri maneno yanayovutia wateja, uandishi wa content marketing, basi hii ni fursa nzuri sana kwako kama mtu ambaye unataka kuanza freelancing. Na kwa msaada wa free tools kama ChatGPT, AI zimekuwa zikisaidia sana content writers siku hizi, hivyo zitakupatia ideas na kufanya kazi yako iwe nyepesi. Na kama unaanza kabisa freelancing, hii ni kazi mojawapo nzuri sana, maana AI tools zimekuwa zikisaidia watu wengi sana waanze kujipatia gigs na hawatumii nguvu yoyote katika uandishi, maana kazi yao ni kuedit vipande vidogo vidogo vilivyokuwa generated na AI tools. Na skill ya tano ni social media management. Kila siku makampuni na wafanyabiashara wamekuwa wakijiunga mitandaoni, lakini kukuza akaunti zao imekuwa ngumu ngumu sana. Hivyo kulipa expert ambao watakuja kusimamia akaunti zao na kuzikuza imekuwa kitu cha kawaida sana, na wako willing kuwalipa reasonable price waweze kuwasaidia kukuza akaunti zao na kuongezea wateja. Na kama social media manager uta create content na kuengage followers wao na ikiwezekana kuwasaidia kuongeza mauzo kupitia mitandao ya kijamii. Ikiwa na uzoefu wa kukuza hizi akaunti za Instagram, Facebook ama Kuengage na customers. Social media management ni kazi nzuri sana na website ambayo na recommend kujifunza social media management ni Sprout Social. Hii platform ni nzuri sana na nashauri uanze hapo kama unataka social media management skill kuiuza katika platform za freelancing. Na skill ya sita kwangu mimi ni virtual assistant. Biashara nyingi zinahitaji msaada kwenye tasks kama email marketing, management, scheduling na customer support. Kama una experience na administrative assistant au customer support representative, skill hii haijawahi kosa project katika platform ya Upwork. Kila nikilogin lazima nikutane na kazi ya virtual assistant. Na kama unatamani kujifunza skill hii, basi site kuu tano free ninazoweza kurecommend kwako ni VA Classroom, Udemy na HubSpot. Vile vile Zendesk ina courses ambazo zinakusaidia kujifunza virtual assistant. Na skill number 7 ni video editing. Instagram Reels na video ads au matangazo ya video yamekuwa na umuhimu sana katika biashara. Hivyo video editors wanahitaji kutengeneza content za kuvutia kwa wateja wao na makampuni au wafanyabiashara. So ikiwa una uzoefu na program ya kuedit video kama vile Adobe Premiere Pro au Final Cut Pro, skill hii ipo on demand sana. Na ukihitaji kujifunza video editing, kwangu mimi YouTube ndio source pekee ambayo nina recommend kwako na hutotumia pesa yoyote kujifunza, but ni muda wako ambao unahitajika. Skill number 8 ni search engine optimization ama SEO. Kwangu mimi hii ndio skill namba 1 ninayo recommend kwako. Kwanza search engine optimization ni nini? Ni namna ya kupandisha website au kuonesha website juu kabisa katika page ya Google. Kwa mfano pale unapo search namna ya kufunga viatu, kuna website ambazo zitaonekana za kwanza kabisa na website nyingine zitakuwa hazionekani kabisa. Sasa kile kitendo cha kufanya website ya mteja wako au client wako kuwa ya kwanza kabisa pale ndiyo SEO. Umefanya SEO ya ile page ionekane iko juu kabisa. Kwa hiyo wafanyabiashara na makampuni wamekuwa wakitafuta SEO expert sana ili waweze kusaidia biashara zao kuonekana page ya kwanza ya juu ya Google. Hivyo basi itawasaidia katika mauzo na kuongeza traffic katika website zao. Na site ambazo na recommend kujifunza SEO ni Moz, Google Search Central na SEMrush Academy. Na skill number 9 ni translation ama utafsiri. Pamoja na makampuni na biashara kuexpand katika region tofauti tofauti, kuna mahitaji makubwa sana ya translators wenye ujuzi ambao wanaweza kusaidia makampuni kuwasiliana na wateja wao wapya katika, kwa mfano kampuni ya Marekani kuja kuuza vitabu vyao Tanzania kwa watoto wadogo, hivyo watahitaji kutafsiri vile vitabu katika lugha ya Kiswahili. Hivyo watu kama translators wanahitajika katika hilo swala. Hivyo hii ni skill ambayo na recommend kama mtu unaanza freelancing, kwamba wewe unajua lugha yako lakini huwa unajua kwa ufasaha. Kwa mfano unajua Kiingereza kiufasaha na Kiswahili kiufasaha, hivyo unaweza kutranslate. Na skill ya mwisho ni sales and lead generation. Sales and lead generation ni kwamba kila biashara inahitaji wateja wapya, okay? So unavyokuwa katika kitengo cha mauzo na lead generation, yani kupata wateja wapya kila siku, biashara nyingi zinahitaji watu wenye uwezo huo. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuwasaidia kuongeza wateja ama una uzoefu wa sales and lead generation hasa mitandaoni, hii ni skill nzuri sana kuanza nayo. Unaweza ukaenda online ukajifunza sales and lead generation. Facebook wana kozi zao za kufundisha namna ya kuongeza leads na sales, hivyo unaweza kwenda kucheck Facebook free courses, utaweza kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. So there you have it. Hizi ni skill 10 zinazohitajika zaidi katika platform za freelancing, hasa Upwork na Fiverr. Ikiwa na ujuzi wowote kati ya hizi, uko katika nafasi nzuri sana ya kuanza safari yako ya freelancing. Ama kama ulikuwa na freelancing kwa hujui baadhi ya hizi skills, na shauri uanze kujifunza skill mbili au moja ili uanze kazi yako ya freelancing. Usiwe na haraka, jifunze taratibu ili uweze kuelewa vizuri na uwe na quality work, uwe unafanya kazi quality. So without any further ado, nashukuru sana kwa kuangalia video hii mpaka muda huu. Kama bado hujasubscribe, please consider kusubscribe. I really appreciate that, unasaidia channel hii kukua, na vile vile consider ku like, comment na share kwa mtu ambaye unatamani angeona hii video, ama katika magroup yenu ya WhatsApp, just please share ili uweze kusaidia channel yetu kukua na kusaidia watu wengine ambao wanahitaji Content kama hizi kuweza kuwasaidia katika kuongeza kipato online. So without any further ado, nashukuru and thank you and bye bye.